Timu ya mpira wa miguu ya Makumbaro imerejea nyumbani visiwani Zanzibar kifua mbele kutoka Tanzania bara baada ya kutwaa ubingwa wa kusakata kabumbu maridadi, huku ikizinyakua medali na zawadi katika nafasi za mchezaji bora, kipa bora na mfungaji bora. KTV TZ Online hii leo imefika bandarini Zanzibar katika mapokezi ya timu hiyo, na mbali na uchovu wa mawimbi ya bahari, lakini nimezungumza nao machache wachezaji wa timu hiyo kuhusiana na masuala mazima ya mchezo.
Na nashukuru kwamba tumeshinda kutokana na hard work yetu timu nzima, na mie pia nimefanikiwa kupata mchezaji bora wa ligi hii. Hiyo pia natoka kutokana na hard work, na pia nawashukuru wachezaji wenzangu pia kwa kuniwezesha mimi mpaka kufika hapa.
Alhamdulillah tumeshinda, nashukuru Mungu. Tumerudi na kikombe ambacho ni hiki hapa, kipa bora, best player, mchezaji bora. Alhamdulillah, hii ni kwa ajili ya Wazanzibari wote na Wahindi wote, jamii ya Kumbar.
Mimi kama kapteni kwanza nashukuru ninapokuwa uwanjani naelewana vizuri na wachezaji wenzangu pamoja na waamuzi pamoja na benchi la ufundi. Ikitokea mkwaruzo ndani ya uwanja, basi wachezaji wenzangu hawamfokei refa moja kwa moja, lazima wananifuata mimi, wananipa maelezo, alafu mimi ndio nafikisha kwa waamuzi. Nashukuru kwa hilo, tumepata ushirikiano mzuri tangia tunaondoka, tumejiandaa vizuri na viongozi wetu wametuandaa vizuri, na tulichoahidi tumekitimiza kwamba lazima tutaenda kuchukua ubingwa, na kwa uwezo wa Mungu tumeupata kweli. Nashukuru kwa hilo.
Timu ambayo ilikuwa ni tough zaidi ilikuwa ni Morogoro, lakini tulibahatika kuwafunga 2-1 samahani. Na tukakaa siku ya Jumamosi tulikuwa hatujacheza, wakacheza Dar es Salaam na Morogoro, alafu siku ya tatu tukaja kucheza fainali Dar es Salaam na Zanzibar, tukafanikiwa kuwafunga 3.
Tunatoka Dar kwenye mashindano na alhamdulillah tumeshinda, nashukuru Mungu. Tumerudi na kikombe ambacho ni hiki hapa, kipa bora, best player, mchezaji bora. Alhamdulillah, hii ni kwa ajili ya Wazanzibari wote na Wahindi wote, jamii ya Kumbar Zanzibar.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.